Gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai amezitaka asasi za kiusalama kuingilia kati na kuchunguza biashara haramu ya ulanguzi wa watu anayodai inaendeshwa na baadhi ya watu mashuhuri wakiwemo wanasiasa wa humu nchini. Akizungumza alipozuru gereza la Lodwar kuwatembelea wafungwa, Lomorukai aidha ameghadhabika kuona kuwa zaidi ya raia 100 kutoka taifa la Eritrea wamezuiliwa katika gereza la Lodwar wakiwemo watoto 13. Inadaiwa kuwa watu hao wamekuwa wakipita Ethiopia na kuingia humu nchini kisha baada wakapatikana katika kaunti ya Pokot Magharibi. Kwa sasa watu hao wamezuiliwa katika gereza la Lodwar huku gavana wa Turkana akitaka hatua kali za kisheria kuchukuliwa dhidi ya wahusika. Visa vya ulanguzi wa watu kutoka nchi jirani pamoja na mihadarati vimeendelea kwa muda mrefu sasa.
There is human trafficking within Turkana County and how people can penetrate all the way from Eritrea through Ethiopia, through very many police stations or stations of security within Kenya, up to where they were arrested even beyond Turkana County, is an issue we need to address.
We are Eritreans. We flee from our country. We need protection. We need freedom. We are asylum seekers. We need refugee.